Niliitwa polisi kuulizwa juu ya hotuba yangu niliyotoa siku ya Idi, siku moja kabla ya Idi. Niliitwa polisi kwenda kujibu hotuba niliyotoa siku moja kabla ya Idi. Nimetoa maelezo yangu, amesikia, tumeelewana vizuri. Tutakutana tena Alhamisi saa 6. Kwa hiyo kwa kifupi ni hayo, ni mambo yanayohusiana na kuwekwa ndani mashehe wa Kiislamu ambao wamekuwa jela kwa muda wa miaka kama 4. Na siwezi kutoa details zaidi, nitakuwa naharibu mambo yenyewe. Tumekubaliana tunyamaze, tungojee Alhamisi. Wapi?
Natoka Deutsche Welle.
Deutsche Welle.
Ndio. Kwa mtazamo wako, hotuba yako ulioitoa siku ya iftari ilikuwa unaweza ukaitafsiri kwamba ilikuwa ni ya kichochezi au ilikuwa ni ya kawaida?
Mimi naacheni muisome muitafsiri wenyewe. Na wao, kwa sababu na wao wanaendelea kuitafsiri. Tutakutana Alhamisi wataeleza. Watatafsirini na wao watafsiri. Magazeti yameandika vizuri sana. Kwa hiyo una nafasi ya kusema vizuri. Baada ya kusema hayo, nawatakieni Idi njema, asanteni sana.
Kimsingi, baada ya kusikia kwamba Mheshimiwa Lowassa ameitwa kwa DCI ambaye alikuwa ni mgombea wetu wa kiti cha urais, wote tulipata kidogo mshtuko, kwa sababu katika kipindi hiki chote hatukupata kuwa na ufahamu kama kuna jambo lolote la ajabu ambalo amelifanya. Lakini baada ya kufika pale na kuona ulinzi wa polisi ulivyokuwa, kidogo ilitustua. Ni kweli amehojiwa kuanzia saa 4 mpaka muda huu tukiwa tunatoka kama saa 8, karibia masaa 4, na hivyo akisema walikuwa wanamuulizia kufuatia hotuba yake aliyoitoa wakati wa iftari ya mbunge wa Ukonga Mheshimiwa Waitara. Alikuwa anajaribu kuita vyombo vya dola na serikali kwa ujumla kufanya marejeo na kuangalia wale mashehe ambao wamewekwa kizuizini sasa hivi ni mwaka wa 4, kinyume na sheria na taratibu na hata mikataba ya haki za binadamu katika taifa letu. Kwa hiyo wamefanya mahojiano na wamesema watayarejea tena Alhamisi. Lakini kimsingi kwa polisi kumuita mtu na kutaka kujiridhisha kitu kilichotokea ni jambo la kawaida, ni haki yao kufanya hivyo, ila tunahitaji yafanyike katika hali ya haki na usawa. Pia kwetu sisi kama chama ambacho kinahakikisha kwamba kinawaongoza Watanzania katika fikra za uhuru, haki na demokrasia, pia tunaona kweli ni swala ambalo linahitajika kufanyiwa kazi. Kumweka mtu kizuizini kwa miaka 4 bila kesi yake kuwa na uelekeo unaoeleweka, tunafikiria hii katika taratibu na sheria za nchi yetu bado si sawa. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba serikali yetu hasa hii ya awamu ya 5 ijitahidi kufuata utawala unaoendeshwa kwa misingi ya sheria na haki za binadamu. Ni mazingira ambayo kwa mimi nayaona kama sio mazingira ya kistaarabu, na naona ni kama mazingira ambayo hatujayazoea kwenye taifa letu, kwa sababu tunavyojua, unavyomuita mtu polisi, kuna mambo mbalimbali yanaweza akatokea. Anaweza akahitaji kupewa dhamana, anaweza akahitaji kupata ushauri wa kisheria. Kwa hiyo unapomuita mtu polisi, wanahitaji kuwepo watu mbalimbali kulingana na ulichomuitia. In case ukiona kama umejiridhisha kwamba kuna tatizo, unatakiwa mtu amdhamini, basi wadhamini wawepo. Lakini polisi inaeleweka kabisa katika taratibu za polisi, sio sehemu ambayo mtu anaweza akaenda ye mwenyewe. Hofu ya askari kuwekwa wengi kuzuia kila sehemu, tunajua kwamba mheshimiwa alikuwa ni waziri mkuu mstaafu, mheshimiwa alikuwa mgombea kiti cha urais, mheshimiwa alikuwa na watu milioni 6 nyuma yake. Nadhani ilikuwa ni utaratibu tu wa polisi kuhakikisha kwamba wanaweka mazingira ya utulivu ili zoezi hili kukamilika. Lakini kimsingi pia walitakiwa waandae utaratibu ambao ungeliwasaidia watu, kwa sababu ni kiongozi wa watu, ni mtu wa watu, ambao ungeliwasaidia watu walau kujua kiongozi wao nini kinaendelea, kwa sababu huu ni utaratibu wa kawaida, kwa sababu huyu haendi kama yeye mwenyewe na alichokuwa nakisemea yeye kama kiongozi wa watu. Kwa hiyo pengo ambalo naliona katika utendaji wa polisi, hawakuandaa mazingira ambayo yalikuwa ni mwafaka kwa yeye kuja kuwaeleza wananchi anaowaongoza nini kimetokea. Kwa mfano mimi ningelikuwa mkuu wa polisi, ningelitenga eneo maalum kwamba endapo atatoka anaweza akasalimia watu wake, akawapungia, akaona kwamba kweli yuko salama, kwa sababu ni kiongozi wao. 40% ya kura sio kitu kidogo.